Ya habari ndugu yangu, karibu katika chaneli ya Way of Success, na pia ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ndugu yangu kwa kuchukua muda wako kuitazama video hii, pia na kuombea Mwenyezi Mungu akubariki. Ya leo ningependa kushare na wewe vitu gani ambavyo viko nyuma ya pazia katika watu waliofanikiwa, au kuna vitu gani ambavyo vinatofautisha, au kuna vitu gani ambavyo watu waliofanikiwa wanavyo na sisi hatuna, au kuna vitu gani ambavyo watu wenye mafanikio wanavifanya sisi hatuvifanyi. Ya ndio maana mpaka leo tuna wakina Mo, tuna wakina Bakhresa, kuna mengi, kuna alikuwepo marehemu mengi kwa ambao hao ni utajiri wao ni mpaka leo. Watu wengine wamepotea, wamekufa, lakini mpaka leo bado pesa zao zipo na familia yao bado wanaendelea kula maisha au wanaendelea kutumia zile pesa ambazo wenyewe wameziacha au ambazo wenyewe walizitafuta. Kuna vitu gani ambavyo viko nyuma ya pazia? Ya. Kitu cha kwanza ambacho kiko nyuma ya pazia katika watu waliofanikiwa ni watu waliofanikiwa wanaweka mipango yao. Ya. Leo mfano labda ukaenda kwa Mo, labda ukamuuliza kusema kwa mwaka na malengo yake au kwa mwaka na plani, kuna vitu fulani yeye ameplani avifanye. Mfano labda Mo labda unakuta kwa mwaka ameplani labda kusema mwaka huu mwaka 2021 labda na plani nijenge kiwanda au nifungue project fulani ya mradi fulani au nianzishe mradi fulani nitoe huduma fulani kwa jamii. Kwa hiyo ameweka malengo. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya pale anaishi kwenye hayo malengo ambayo amekuwa amejiwekea. Kwa hiyo hii ndio ambayo inasababisha mpaka leo hawa watu wanakuwa ni watu wenye mafanikio makubwa sana. Sababu gani? Wameweka malengo na anaishi kwenye hayo malengo ambayo amejiwekea. Kusema anataka afungue project, aanzishe labda project fulani. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya kwenye mwaka huu anakuwa amefocus kwenye hicho kitu, kwa kwenye hilo swala ambalo yeye amejiwekea. Kwa hiyo hii na ndio maana mpaka leo inawasaidia watu hawa. Na kitu cha pili, watu hawa wametengeneza mizizi au tuseme wameweka mifereji ambayo inawaletea pesa. Ya, ninaposema mifereji ambayo inawaletea pesa simaanishi uchawi wala simaanishi nini. Kitu ambacho nakimaanisha hapa ndugu yangu, kusema wenyewe wametengeneza mifereji, yani wametengeneza njia, yani wametengeneza miradi mingi, yani kitu ambacho namaanisha hapa ni miradi. Sema wameanzisha miradi mingi sana. Leo si ajabu Mo unakuta anafanya biashara nyingi. Mfano labda anasema na trade commodities, labda analima mazao fulani, anafanya yani vitu vingi. Labda ameanzisha mradi fulani, ana viwanda sehemu fulani, ana kiwanda cha labda ana kiwanda cha sukari, ana kiwanda cha vinywaji, ana kiwanda cha nini. Kwa hiyo hiyo inawasaidia hata huenda pale biashara moja itapoferi. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi kufilisika, sababu biashara moja ikifeli itabeba biashara nyingine. Au kampuni moja ikiyumba, labda kampuni ya vyakula ikiyumba, itakuja itabebwa na kampuni labda ya vinywaji ambayo labda itakuwa inafanya vizuri kwenye soko. Kwa hiyo kitu hicho ambacho kinawasaidia wenyewe mpaka leo watu wanaendelea kupata pesa, kwa kusema anaendelea kuvuna pesa. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya wenyewe watu waliofanikiwa wanaweka mizi, yani wanaweka mifereji, mifereji mingi ya pesa, ambayo hiyo mifereji inakuwa inawaletea pesa, na hizo pesa ndio wanazotumia kuanzisha labda kuestablish project, labda kuanzisha project fulani, labda mradi, labda kufungua labda kiwanda, labda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hicho kitu inawasaidia sana. Na jambo lingine, watu waliofanikiwa wana good teamwork, yani wametengeneza yani watu ambao wanashirikiana, watu yani kuna watu ambao wanashirikiana nao kwenye hizo biashara. Mfano labda leo Mo unakuta na wafanyakazi zaidi ya 1,000 au zaidi ya elfu ngapi, labda zaidi ya 3,000 au zaidi ya 7,000. Kwa hiyo wafanyakazi wanamsaidia yeye kumuongezea, yani kufanya kazi katika ufanisi wake wa kazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu aliyefanikiwa labda kama Mo ana wafanyakazi wengi sana. Kwa hiyo inamsaidia yeye kuinuka sana kiuchumi na kuweza kufikia level za mbali, sababu watu wale wanafanya kazi, wanamfanyia yeye kazi. Japokuwa na yeye anawalipa mshahara, lakini wanafanya kazi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hicho kitu kinamsaidia mtu kama Mo kuinuka zaidi kiuchumi, au na watajiri wengi sana. Kwa na wafanyakazi wengi sana ambao wameemploy. Mfano labda unataka mafanikio, huwezi kupata mafanikio kwa kufanya kazi wewe mwenyewe, sababu wewe sio mashine. Labda una masaa 12, haya biashara nyingi.
Kwa hiyo ameweka masio wengi, anaweka makampuni mengi na wafanyakazi wengi. Hicho kitu kinamsaidia. Kwa hiyo hii ni part 1 na uko mwendelezo wake wa vitu, tutaendelea kufumbua vitu vingi ili na wewe ndugu yangu uweze kufanikiwa katika maisha. Kitu ambacho nakuomba, ukipendeza na video hii, subscribe, like na pia na comment.